Watu wakakimbilia mauti, mauti itawaacha. Maana yake ameshuka mwanaume wa Mungu. Hebu mpigie Yesu makofi. Haleluya, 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 haleluya. Hebu sikiliza, saa iliyokubaliwa ni leo na wakati wa wokovu ni leo. Hebu badili, badili tabia yako. Mungu wetu asifiwe. Amos sura ile ya 8 mstari wa 11 tutasoma pale mpaka kufikia mstari wa 14. Niombe mtu mmoja tusomee Amos, kitabu cha nabii Amos sura ya 8 mstari wa 11.
Amosi sura ya 8 mstari wa 11. Maneno ya Mungu yanasema, angalia, siku zinakuja,
Ya, nenda 9. Angalia siku zinakuja.
asema Bwana Mungu, ambazo nitaleta njaa katika nchi.
Ya, aha. Aha. Sawa. Haleluya. Naomba mjipange mwangalie mkutano. Sikiliza neno hili kutoka katika kitabu cha nabii Amos sura hiyo ya 8 mstari wa 11. Neno la Mungu linasema, angalia, hii ni tahadhari, hii ni order special tahadhari. Angalia, ni angalizo, hii ni angalizo, hii ni tahadhari. Anasema angalia, siku zinakuja ambapo nitaleta njaa juu ya nchi, si njaa ya kukosa chakula wala maji ya kunywa, bali ni njaa ya kukosa kuyasikiliza maneno ya Mungu. Hamtaziona, utatamani umpate mtu akwambie neno la Mungu tubu, hautamwona, utakuwa umechelewa. Hili ni neno la Mungu. Sikiliza, Biblia inasema alikuwepo maskini mmoja aliyeitwa Lazaro na tajiri mmoja. Huyo maskini alikuwa anakula makombo yaliyodondoka katika meza ya tajiri, na wakati yule maskini akijirisha na kujishibisha kwa makombo yale, Biblia inasema mbwa wa tajiri walimlambalamba vidonda vyake. Wakati ukafika, yule maskini Lazaro akafa. Biblia inasema akapokelewa kifuani mwa Ibrahimu, na wakati ukafika tajiri akafa naye. Alipokufa yule tajiri akaenda kuzimu. Akiwa kule kuzimu analia na kuomboleza, anachoma na moto kule kuzimu. Anasema akainua macho akamwona yule maskini Lazaro yupo kifuani kwa Ibrahimu. Akamwambia, Baba Ibrahimu, tafadhali ninaungua huku naona kiu, mwambie Lazaro achovye hata ncha ya kidole majini aniburudishe ulimi wangu. Lakini Ibrahimu akamwambia, haiwezekani, never to never, haiwezekani, hakuna hiyo fursa, maana katikati yako na sisi kuna shimo kubwa, aliyoko kweli hawezi kuja huku. Yule tajiri akasema, sasa Bwana, naomba umtume mtu kutoka huko aende duniani akawaambia ndugu zangu, nina ndugu zangu wako huko wanafanya haya yale nilikuwa nafanya ili wasije huku, tafadhali tuma. Ibrahimu akamwambia, sikiliza, huko wako manabii wa kina Musa, huko wako mitume, wasipowasikiliza na wao watakuja hapa ulipo. Ewe mtu wa Mvugwe, usituone kwamba hapa tuko kiasara. Ni upendo wa Kristo, ni upendo wa Kristo. Tumesafiri toka kilomita nyingi kukuletea ujumbe. Hii ni habari njema ya kwamba Yesu Kristo aliyeshinda kifo na mauti anasema, tazama, mimi sitaki hata mmoja wapo apotee, bali wote wafikirie toba. Inawezekana ndio kutumika Sema siku zinakuja, asema Bwana Mungu, atakapoleta njaa duniani, si njaa ya kukosa chakula wala kiu ya kukosa maji, ila ni njaa ya kukosa maneno ya Mungu. Anasema watu watatoka pande za mashariki kwenda magharibi kulitafuta neno la Mungu, hawataweza kuliona. Bwana tusaidie sana, Bwana tusaidie mkutano. Sikiliza, anasema nao, mstari wa 12, watatangatanga toka bahari hata bahari na toka upande wa kaskazini hata upande wa mashariki, watapiga mbio wakienda huko na huko kulitafuta neno la Bwana wasilione. Siku hiyo, siku hiyo, siku hiyo, wanawali wazuri warembo wanaojua kutembea kwa madaha na kutikisa viuno vyao njiani, wanaotembea uso uchi, wanauza mapaja, ambao wameamua kufanya kazi ya biashara ya ngono, wamekuwa watangaji. Sikiliza, Biblia inasema wataomboleza, wataomboleza sana. Anasema siku hiyo wanawali wazuri na wavulana watazimia kwa kiu, watazimia, watazimia kwa kiu, watazimia. Ni wakati wa tabu yake Yakobo. Wewe mama, nisikilize neno la Mungu, wakati ni sasa, majira yaliyokubaliwa ni leo.
Amen.
Ikimbia hiyo ghadhabu ya Mungu. Ni nafasi ambayo Mungu amekupa neema hii. Upo hivyo ulivyo, ni neema ya Bwana. Uhai ulio nao, sikiliza, ni neema ya Bwana. Uzima ulio nao ni neema ya Bwana. Unafanya kiburi kwa sababu ya uzima huo. Nisikilize, kuna wakati utatamani kuomba, unafungua mdomo, mdomo unakataa. Kuna wakati utaomba kwamba Mungu akuponye uende kanisani ukamwimbie,